Naam, wana kwa Mwafrika, katika mgogoro huu unaoendelea Kongo Mashariki, mambo mengi sana yamejitokeza na bado wazalendo hawa watoto wa Yakutumba bado wanaendelea kufanya ya kwao kwa hawa M23. Lakini kabla sijaendelea kulielezea hilo, kwanza tukumbuke kuna mataifa baadhi ambayo tayari mpaka sasa wameshaweka vikwazo vikubwa sana kwa taifa la Rwanda ambalo taifa hili limekuwa likishutumiwa kufadhili hawa waasi wa M23 kuendelea kuua raia wasiokuwa na hatia katika taifa la Kongo, hususan Kongo Mashariki. Kwa hiyo hiyo imesababisha sasa mataifa mengi, na tunakumbuka Ubelgiji ndio ilikuwa ya kwanza kabisa kupiga kelele kuhusiana na nchi zingine kuiwekea Rwanda vikwazo kwa sababu ya wao kufadhili hawa waasi wa M23 ambao kiukweli watu wanakufa sana, na uzuri video zipo, maana kuna watu wengine ukiwaambia hivyo wanaanza kusema oh, hapana, mnajua sijui kupigania asili, sijui kupigania uraia wao. Lakini kiukweli sawa, tutapigania uraia, lakini sio kwa mauaji yanayoendelea, mauaji ambayo M23 wamekuwa wakiyafanya ndani ya taifa hili la Kongo. Huku Kongo ambako ni upande wa mashariki mwa Kongo. Kwa hiyo wamemwekea vikwazo na mataifa ambayo yameweka vikwazo, labda nikutajie tu kwa haraka haraka hapa ambayo mpaka sasa imewekea vikwazo Rwanda. La kwanza kabisa ni Marekani. Marekani ameiwekea vikwazo Rwanda. Lakini taifa la pili ni Ujerumani, na taifa lingine ni Canada, taifa lingine ni Ufaransa, mataifa makubwa haya. Taifa lingine ni Uingereza, taifa lingine ni Ubelgiji, na taifa lingine ni Hispania, na Kongo yenyewe pia vile vile. Mpoki anasema wanafumua mshono kwa sababu na yenyewe Kongo imeiwekea vikwazo Rwanda. Kwa hiyo mpaka mnaonaga ile Visit Rwanda na yenyewe pia yani ndio vikwazo mojawapo hivyo, kwa sababu hiyo ilikuwa inasaidia sana kutangaza utalii ndani ya Rwanda, hususan kwenye mataifa haya kama Uingereza pale, mpaka kuna timu mfano Arsenal, nadhani Arsenal pia walikuwaga na hiyo wanavaa, lakini imeandikwa Visit Rwanda. Kwa hiyo hivyo, kwa hivi vikwazo ndio maana unaona rais wa Rwanda Paul Kagame, kama mnakumbuka, kuna kauli aliiongea akasema kuwa vikwazo vya Marekani na Uingereza vinatukatisha tamaa, na wanakata tamaa kweli kwa sababu ya the way ambavyo kwa sababu kumbuka, nikwambie kitu kimoja, mataifa yetu haya ya Afrika yamejijenga katika kuwategemea watu wengine. Ndio maana unaona misaada hapa ambayo mingi inayowekewa vikwazo kwa taifa la Rwanda kuwekewa vikwazo ni misaada ambayo unakuta yani ni vikwazo vya misaada, labda kuna masuala ya maendeleo, si kuna hiki walikuwa wanasaidia hiki. Sasa ndo wakiweka vikwazo wasema sasa hatutakaa tusaidie tena kwa sababu nyinyi mmeenda nje ya utaratibu ambao unatakiwa utaratibu huo uwe hivyo. Kwa hiyo hivi ni vikwazo ambavyo vikwazo hivi sasa Rwanda yenyewe imevilalamikia vikwazo hivi, kwa sababu kumbuka vikwazo kwa mataifa ambayo ni mataifa masikini huwa vinafanya kazi kubwa sana tofauti na mataifa yanayojitambua. Nikiongea mataifa yanayojitambua, mfano unaona kama Urusi. Urusi waliwekewa vikwazo baada ya operesheni yao ya kwenda kuifanya huko Ukraine, lakini vikwazo vile asilimia kubwa vikawa vinawarudi walioweka vikwazo. Kwa nini viwarudi walioweka vikwazo? Kwa sababu vikwazo havina nguvu kwa mataifa ambayo ni mataifa makubwa, lakini vikwazo hivi vinaathiri sana kwa mataifa madogo. Ndio maana mlimsikia rais wa Rwanda Paul Kagame akisema kuwa vikwazo hivi vinatukatisha tamaa, kwa sababu anajua ni nini kinachokuja kutokea hapo. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Lakini hasa wakati haya yakiendelea, watoto kama nilivyokuambia, watoto wa William Amuri Yakutumba na wao bado wanaendeleza kuwasaka M23.
Kwa sababu huko Bukavu tayari wameshawazingira tayari M23 na wengine wamekimbia mapambano kabisa au M23, kwa sababu kuna maeneo ambayo unakuta M23 wanaingia na wakiingia wanapokelewa kabisa, alafu ngoma inakuja inakuwa ni usiku, kwa sababu wazalendo wenyewe wameamua sasa kuanza kufanya hii kazi, na kazi hii baada ya kupewa General William Amuri Yakutumba, ndio sasa wameanza kufanya hiyo kazi, na ni kazi kwa ufanisi mkubwa sana, kwa sababu nakumbuka tuliwaambia Wakongomani, msipoitetea nchi yenu au msipolitetea taifa lenu wenyewe, msitegemee watu wengine watakuja waanze kuwapigania. Kumbuke na wao watu wengine na wao wana matatizo pia huko kwao. Kwa hiyo maana yake ni wakati wenu nyinyi Wakongomani kwanza kupigania taifa lenu wenyewe. Sasa ndio maana umeona wazalendo wameingia kwa ajili ya kuenda kupigana. Na mimi sijali, kwa sababu unajua kuna watu wengine wanasema hapana, mbona ni kama unafanya uchambuzi kwa hisia. Hapana, sio hisia. Ukweli ni kuwa tunakataa vitendo vyovyote vile, vitendo vya kinyama vya kuweza kuua watu. Na huku nje huku inaonekana kama M23 ni watu wazuri. Na ndio maana nikaona mpaka wachambuzi baadhi, kuna mchambuzi mmoja kutokea Ghana kule akawa anachambua siku ambayo M23 wamefanya mkutano mkubwa sana katika mji wa Goma, na M23 wakawa wanashangiliwa. Tena alikuwepo huyu kiongozi wa muungano wa haya makundi ya waasi haya, huyu Corneille Nangaa Mkongomani aliyeamua kuwasaliti Wakongomani wenzake, alikuwepo, naona watu wanamshangilia na nini. Umeona sasa yeye wachambuzi sasa wa aina hiyo, huyo mchambuzi akasema kuwa unaona sasa M23 watu wanawapenda, kumbe ni propaganda tu, kama jinsi ambavyo walimuua Gaddafi, walitangaza kuwa ni gaidi, lakini kumbe sio gaidi. Kwa ndicho kinachotokea pia kwa M23, sio magaidi. Lakini ukweli sio huo. Ukweli ni kuwa raia wasipotoka walikuwa wanatangaziwa na wanalazimishwa lazima wawepo kwenye mkutano. Na ndio maana hapa nikaleta ushahidi wa video fulani ambayo raia pale wako kwenye mkutano bado wanaimba Tshisekedi our president, Tshisekedi our president, kwa sababu kwa maana kuwa hawatambui huo uongozi wa M23 ambao sasa wamekuwa kazi yao ni kuua watu. Hata kama unapigania historia, lakini kupigania historia kwa kuua raia hivyo, hiyo sio kupigania historia. Lakini Kongo hii imekuwa na mambo mengi, mambo mengi mazito. Ndio maana mliona hata Uganda na wao wamepeleka jeshi pale, wanasema jamii ya watu wa Hima huko Bunia, Kongo Bunia, wanakuwa wananyanyaswa, wanauliwa. Lakini ukijienda kuangalia madai ambayo sio ya kweli, ile isipokuwa tu ni kuwa wanataka kuigawanya Kongo kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo hawa wamewekeana kuwa wanataka waichukue Kongo, kwa sababu mpango ulioko ni kuigawa Kongo vipande vinne. Kongo isiwe moja na Kongo isitawalike. Ndio maana kumekuwa na migogoro mingi ya aina hii. Sasa vijana hawa wazalendo wakaamua kuchukua silaha, na Rais Tshisekedi akaamua kumpa kazi General Amuri Yakutumba kuwa bwana, sasa hebu nimekupa hiyo kazi, dili na hawa vijana. Na hawa vijana wanavaa kawaida tu, hawa hawavai gwanda wala nini, lakini wana mashine za ukweli kupambana na M23 ambao hao M23 wamekuwa wakileta vurugu sana hapo katika taifa hili la Kongo, hususan mashariki mwa Kongo. Kwa sababu kuna mambo ambayo ni ya kujiuliza. Okay, wao shida yao ilikuwa ni mashariki mwa Kongo, si ndio? Ndio ilikuwa shida yao. Lakini kwa nini waseme wanataka waende mpaka Kinshasa, waende wakaipindua serikali ya Tshisekedi? Yaani kuna ujumbe gani hapo? Naomba wenye akili tuweze kutafakari hilo, tuweze kuliangalia hilo kwa undani zaidi. Kulikuwa na nini mpaka hawa waseme kuwa tunataka twende mpaka Kinshasa, tunataka kwenda kumpindua rais wa Kongo ambaye ni Felix Tshisekedi? Kama nia yenu ilikuwa ni hapa, okay, ninamaanisha nini nikisema hivi? Kwa sababu kutokea Goma mpaka ufike Kinshasa ni kilomita nyingi na kilomita za kutosha. Wao wamesema wanapigania ile asili yao, kwa sababu hii ni jamii ya Watutsi wanaoishi Kongo. Wamesema wanapigania asili yao. Sawa, mmepigania asili yenu na nyinyi mko wengi, mko hapa Goma, si mmeshaichukua Goma tayari? Si hamna shida. Sasa safari ya kusonga mbele kwenda Kinshasa kwenda kumpindua Felix Tshisekedi ni nini? Yaani nataka unielewe, nadhani ili litakuwa linaeleweka. Yaani dhana hasa ya kutaka kutoka hapo, kwa sababu tayari Goma mmeshaichukua.
Goma ambayo ndio nyinyi mko ambao mmesema mnapigania historia. Lakini je, hii safari ya kufunga safari mtoke Goma, mmeenda mmefika mpaka Bukavu, mnataka mtoke Bukavu muende direct mpaka Kinshasa mkampindue Tshisekedi. Sasa unaona, unakuja kugundua huu mgogoro sio masuala ya kupigania asili sijui nini na kuna kitu kingine nyuma ya pazia. Ndio bana unaona Corneille Nangaa yuko hapo na anasema tunataka twende tufike mpaka huko Kinshasa tuweze kupindua serikali ya Felix Tshisekedi. Kwa hiyo ndio maana sasa wazalendo, vijana hawa chini ya General Yakutumba wako fiti karikiti na tayari Bukavu pale unaambiwa wameshawazunguka tayari M23 na wanajiandaa kurudi Goma, kuirudisha Goma mikononi mwa Kongo. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika na washukuru.